Umesemaje kuhusiana na SHA, by the way, Mheshimiwa Peter Salasya?
Scam.
What do you mean it's a scam?
Scam, yani haina mkia, haina mbele wala nyuma.
Kwa nini unasema hivyo? You must have a reason. Huwezi sema tu it's a scam Without a reason.
No one understands. It only understood by one, only maybe one or two people in this country. But you see, it must be something that is realistic, authentic, and understandable.
It is realistic. Ile tumesema, Mheshimiwa Peter Salasya, kwamba kwenye SHA na SHIF ni kwamba tu tumejaribu kuiboresha ile ambayo ilikuwa ya NHIF, eh? So saizi tunasema kwamba tunaiboresha, Wakenya wazidi kupata huduma hata zaidi. What is a scam about that?
Ai. Sasa scam yenyewe, ukitaka kutibiwa tu, ukitaka acha niwapatie secret. Enda tu register. Alafu ukishafika, ukishatibiwa, nasema niko kwa SHA. Silipi, si mlisema silipi? Unakataa. Silipi. Silipi.
Kwa sababu ya kwamba niko kwa SHA.
Niko kwa SHA. And this is going to bring a lot of troubles. And again now SHA itaanza kukudai. Ati nini? So it's like we have been blacklisted. So I see police again coming.